Shalom mwana wa Mungu. Leo nina ujumbe mzuri unaosema hakika Yesu ni rafiki wa kweli. Hakika Yesu ni rafiki wa kweli. Na ujumbe wetu wa leo tutasoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa 46 hadi ule mstari wa 48. Neno la Mungu linasema hivi: Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Somo letu la leo linasema hakika Yesu ni rafiki wa kweli. Hakika Yesu ni rafiki wa kweli. Dunia inaweza ikakukataa. Ndugu wa karibu ambao mmetoka nao tumbo moja, baba na mama moja, wanaweza wakakukataa. Marafiki ambao umekuwa nao wanaweza wakakukataa. Dunia inaweza ikakugeuka kabisa, ikakukataa kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo, umaskini uliokuwa nao, kwa sababu ya kiwango kidogo cha elimu ulichokuwa nacho, kwa sababu ya matatizo uliyokuwa nayo. Na wakati mwingine wakikuona, wanaona kama wewe ni kikwazo katika maisha yao. Wakati mwingine wanaona huna thamani au kustahili kuishi. Ndivyo mitazamo ya watu jinsi ilivyo. Huyu kipofu Bartimayo alikuwa ni mwombaji, maisha yake ni ya kuomba kwa sababu haoni. Yuko pale anahangaika. Lakini kwa kuwa aliwahi kusikia habari za Yesu, akatamani, akaweka kiu ndani yake ya kwamba siku nikipata nafasi ya kumuona huyu Yesu, nitang'ang'ana anitoe mahali hapa nilipo, aniponye mahali hapa nilipo. Na ikawa hiyo siku moja ambayo Yesu anapita mahali ambapo Bartimayo yupo, naye akasikia kwamba anayepita ni Yesu Mnazareti. Akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Makutano na watu ambao walikuwa karibu na Yesu wakamkemea, wakamwambia, wewe tulia, wewe ni wa kukaa hapo, ni wa kuomba, wewe huwezi ukamwita mtu huyu, una thamani gani? Na ndivyo ilivyo kwenye maisha haya tunayoishi nyakati hizi. Watu wengi sana wamekataliwa, wanaonekana hawana hadhi, wanaonekana hawana thamani. Na ndivyo ilivyotokea kwa Bartimayo. Bartimayo anaomba msaada kwa Yesu kupata uponyaji. Hawa ambao wapo na Yesu wanamwambia, wewe hustahili kumwita huyu. Kumbe Yesu alikuja kwa ajili ya watu ambao wametengwa. Alikuja kwa ajili ya watu waliokataliwa. Alikuja kwa ajili ya watu ambao wamejipotezea wao wenyewe thamani, au wao wenyewe wamepoteza thamani, hawaoni thamani tena ya kuishi. Yesu anawaambia, mwiteni. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Yesu ni rafiki wa kweli. Pamoja na kwamba dunia inaweza kukataa, watu wa karibu wanaweza kukataa, Yesu hawezi kukataa wewe. Yesu yupo pamoja na wewe. Ukilala njaa, Yesu yuko pamoja na wewe. Ukikosa mahitaji fulani muhimu, haina maana kwamba Yesu yuko mbali na wewe. Yesu yuko pamoja na wewe. Anakupenda si kwa sababu ya elimu yako, ya uzuri wako au mazingira mazuri uko nayo. Hapana, upendo wa Mungu ni upendo wa ajabu. Hauangalii nafasi uliyokuwa nayo, hauangalii vitu vya nje vya kibinadamu, bali ni upendo wa ajabu ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Hata kama dunia imekukataa, wewe ni wa thamani. Mungu anakupenda jinsi ulivyo na hali uliyokuwa nayo. Hata kama huna chochote, Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Ni upendo wa ajabu sana. Ni rafiki wa ajabu sana. Ndio maana nakwambia, muamini huyu Yesu Kristo. Muamini huyu Yesu Kristo. Hata kama upo kwenye ndoa, umekosa watoto, Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Yesu anakutumainia jinsi ulivyo. Mungu akubariki sana. Share ujumbe huu. Usiache kusubscribe YouTube account yetu. Hakika Yesu ni rafiki wa kweli.